Kamanda, sikilizeni vizuri, chura kiziwi hawezi kuwa rais wa nchi. Hapa tulipo hatuna rais. Kwa hiyo wananchi tumesema hatuendi kwenye kura, hatutapiga kura kwa sababu tayari hakuna rais. Kwa hiyo tunataka mabadiliko ili tumpate rais ambaye hataweka autopilot, rais ambaye vijana wakipotea atatoka atoe kauli ya kutuliza wananchi, awatafute hao waliopotea. Rais ambaye watu wanauliwa na vyombo vyake anakaa kimya. Tunataka mamlaka ya wananchi yarudishwe. Ibara ya 8 ya katiba inatupa mamlaka hayo. Tunarudia, no reform. Wanaokubali no reform wanyoshe mkono. Asante sana maaskari, mmeona, wala nyie tunawapenda nyie, mnajua hatuna shida na nyie. No reform. Asante sana.
Kijijini, we mwandishi wa habari, mi naomba nenda kijijini, usiende mbali, nenda hapa pwani tu, Bagamoyo na vijiji vya pwani hapa. Nenda kawauliza wananchi wa kawaida, mnataka siasa? Watakwambia tunataka tupate kilimo, tuvune sana, watoto wetu waende shule, twende pale tupate matibabu, maji yatoke hapa. Ndicho wanachokitaka. Katiba ni yetu sisi huku juu, lakini kuna watu wengi huku chini ambao hawana habari na katiba, lakini mahitaji yao tunayaweka wapi? So kwa mimi niliomba muda nijipange kuhudumia wananchi. Katiba ipo tu na wala sikukataa. Katiba ya nchi kama ibadilishwe, ibadilishwe, ni matakwa ya watu sawa, lakini wakati gani unakuja
Na ndio hilo swali lini umesema nataka muda.
Eh.